Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadi Usmandoro. Huu ni mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo. Kuna taarifa nyingi ambazo zimeshika hatamu kwenye duru la michezo, lakini yote kwa yote tunaungana na farasi wa vita kutokea makao makuu ya EFM au kituo cha habari cha EFM, haje atujuze kindani kinaga ubaga ziko vipi. Farasi wa vita, mambo vipi?
Bwana safi ndugu yangu, mambo anaendaje kaka?
Mambo ni safi, kwema.
Kwema, kwema, wema upo, lakini ndo hivyo tunapata taarifa nyingi, tunazisikia na tunazipokea.
Ndio. Kuna taarifa kutoka Young Africans iliyotolewa siku ya jana kwamba makubaliano ya pande zote mbili kati ya kocha na uongozi wa Young Africans kumwachia kocha aendelee na maisha yake mengine, hivyo wanaungana na kocha mpya, kocha kutokea Algeria mwenye uraia pacha wa Ufaransa pamoja na Algeria, kocha ambaye alikuwa anafundisha kilabu cha Singida Black Stars, lakini ameungana na Young Africans. Kwanza tuangalie Young Africans msimu mmoja kuwa na makocha watatu inaleta afya kwenye timu?
Haileti afya moja kwa moja, na kuna namna inabidi uwaelewe Young Africans kwa sababu kama wameruhusu kwa maana ya Sead Ramovic kuondoka, na tuiweke wazi kwamba Sead Ramovic alianza yeye kupata kazi kabla ya Young Africans kumwachia. Kwa maana yake yuko Belouizdad na ametangazwa, ametambulishwa kule Belouizdad. Sasa imekuwa ni ghafla tu, Young Africans wametoa taarifa jana, Belouizdad wametangaza leo, wamemchukua kocha wa Young Africans. Inaeleweka kwamba kocha yeye mwenyewe ndio aliamua kuondoka. Kwa hiyo pengine bila Belouizdad kutaka nafasi ya kumchukua Ramovic angeendelea kubakia ndani ya Young Africans, lakini inategemeana na nini? Inategemeana na namna ambavyo kazi yake alivyokuwa anaifanya. Je, alikuwa kwenye ubora ambao viongozi wa Yanga walitarajia kuona au vipi? Kwa kuna taarifa zinatajwa kwamba wachezaji wa Young Africans wale mapapa wale wakubwa ndio ambao wameamua maamuzi ya kubariki kuondoka kwa Ramovic, kwa sababu imekuja ofa kubwa kutoka Belouizdad, wanahitaji saini yake kwa hela kubwa ambazo tofauti na kile ambacho anakipokea ndani ya Young Africans. Obvious, binadamu tupo kwa ajili ya kutafuta pesa. Kaipenda pesa, kaifata pesa, yuko zake kule hivi sasa. Lakini kinachofikirisha ni kwamba kwa pesa ambayo imetajwa kama ni mara tatu zaidi ya ile ambayo Young Africans walikuwa wanatoa, na ni hela ndogo kwa Young Africans. Young Africans wangeweza kuidouble hivyo ama kuitriple hivyo waweze kumbakiza. Sasa ukiona kama hadi wao wameruhusu kuondoka kwa kocha, hawakufurahishwa na vile ambavyo alikuwa anafanya kazi. Wakati fulani Gamondi Miguel alihusishwa kuondoka ndani ya Young Africans. Young Africans benchi la, I mean kwamba uongozi management iliingilia kati kuhakikisha Gamondi anabakia asiondoke Yanga, sio kwa sababu alikuwa anatamani kuendelea naye na kuona makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini ukiona wamemruhusu Ramovic kuondoka, manake hata uongozi management ya Young Africans ilikuwa haijafurahishwa na utendaji wa Ramovic ambacho alikuwa anakifanya ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani wameamua kufanya hivyo, ndio maana wameruhusu ameondoka na wamempata kocha mwingine. Kwa kwangu mimi Young Africans wasijitetee kwenye kigezo cha kwamba ilikuja pesa kutoka Belouizdad ndo akamruhusu aondoke. No, wao ni timu kubwa, wanajiita hivyo. Kama ni timu kubwa, usiruhusu watu wako muhimu kuondoka ndani ya kikosi. Kama wanambania Clement Mzize asiondoke, walimzuia Aziz Ki asiondoke, Pacome Zouzoua anatajwa wanamkumbatia asiondoke. Wai wameshindwa kumkumbatia Ramovic? Maana yake walichanga karata zao vibaya kwa Ramovic, hakuwa na sifa za kuiongoza Young Africans.
Ukiangalia Young Africans ipo kwenye mbio za kutetea ubingwa wake wa msimu ulioisha. Kuwa na makocha watatu katika msimu mmoja, hiyo inaashiria hali nzuri kwa Young Africans kwenye kutetea ubingwa?
Tunajaribu kuficha na kuedit baadhi ya maneno tukiogopa matusi ya watu, lakini fuatilia timu zote duniani, timu ukishaona dalili za kukosa ubingwa huwa zina vitu vingi, yani dalili unaziona tu. Hizi sarakasi zinazofanywa na management ya Young Africans ni wazi ubingwa Young Africans unazidi kupotea. Mimi nilikuwa toka mwanzo msimu hujaanza naamini bingwa ni Simba msimu huu, lakini kadri ya mambo yanavyozidi kwenda, basi hata mimi kumbe najipa misuli ya kwamba sitoona aibu pindi ambako Young Africans atakuwa bingwa, alafu watu watanizodoa ulisema Simba, la, kwa sababu naiona Simba inaenda kuchukua ubingwa serious, na Yanga wamekuwa na pressure ambayo inawavuruga hivi sasa. Young Africans ni kana kwamba wanaishi na pressure ya Simba, yani wanasubiria kuona Simba anafanya nini. Sasa wakiona Simba haanguki mahala popote kupoteza point, wao inawalazimu waanguke Kwa kilazima tu wanajikuta kama hivi, Ramovic mara kaondoka, mara sijui anakuja kutuambia kuna taarifa mwishoni mwa msimu anaondoka Mzize na Aziz Ki. Kwa kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Young Africans vinaleta picha ya uhalisia kwamba msimu huu ni wa ubaya ubwela kufanya kazi. Simba anaenda kuwa bingwa tena, inawezekana Yanga ndo akampa ubingwa kiwepesi Simba, na si vile ambavyo tulitarajia kuona. Kwa mwisho wa siku tusubiri kuona kila ambacho kitatendeka katika uhalisia na yale ambayo tunayafikiria sisi kwa maoni yetu ya kwamba Simba anaenda kuwa bingwa kiwepesi kwa sababu ya sarakasi ambazo zinaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. Sioni kama ni afya kwao, ni timu kubwa kuwa na makocha watatu ndani ya msimu mmoja inaleta ugumu sana kwao kuchukua ubingwa, na wanapunguza baadhi ya tuzo. Mfano sasa hivi Young Africans wamejiengua kwenye tuzo ya kocha bora wa msimu. Huwezi ukaja ukampa kocha huyu kaja kutoka Singida, sijui unaenda kumpa kocha bora wa msimu hata ashinde mechi zote 14 za Yanga zilizosalia. Fadlu kashashinda mechi zaidi ya hizo 14. So bila shaka tunaweza tukamtangaza rasmi, au mimi nichukue fursa hii kupitia Headline Bongo kusema kwamba msimu huu wa 2024-25 kocha bora wa msimu huu ni Fadlu Rahman Davids wa Simba, kutokana na kwamba wapinzani wake hawana wenye vigezo ambao walikuwepo Young Africans, labda Rachid Taoussi ndani ya Azam ambaye naye pia simuoni akimsumbua Fadlu.
Hii farasi wa vita sio kwamba unatabiri, umeshampa kabisa.
Hii sitabiri, hii nimempa kabisa Fadlu Rahman Davids kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2024-25 kwa sababu tayari Young Africans hata wafanyaje, yani hata mechi zote 14 zilizosalia washinde 10 10 10 10 10 10 mechi zote, kocha bora hawezi akatoka kwenye timu ambayo imechangiwa mafanikio yake na makocha wawili nyuma. Maana yake si hazitokuwa sifa za kocha huyu tu, zitaanza sijui kocha za Gamondi, sifa za Gamondi alianza nao timu, kaja Ramovic, kaja yeye. Kwa maana yake hakuna kocha bora atakayetokea ndani ya Young Africans kwenye msimu huu. Kocha bora msimu huu ni Fadlu Rahman Davids. Singida na wenyewe ndo wale wale wanatuchekesha. Kama kuna timu ambayo pengine mtu anayejua mpira vizuri, anaufuatilia mpira na uchungu na mpira, ameucheza mpira akapata injury labda akashindwa kuendelea na kucheza mpira, kama kuna mtu yupo hivyo, nadhani anatamani Singida Black Stars pengine ifutwe kwenye ushiriki wa ligi. Inatuingizia vitu ambavyo hatukuwahi kuviona, tunaviona, alafu tunaona aibu kusema ligi yetu ni namba 4, alafu tunaona kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Kocha kaja tu from nowhere, ghafla kaondoka, alafu mnaibuka leo mnasema eti oh, kocha hajatuaga, sijui Yanga wamemuiba. Wamemuiba wapi? Tunajua sisi namna gani mnavyoishi. Na kauli hiyo ya Masanza ya kusema kwamba kama management ya Singida wao hawafahamu kuhusiana na kocha kuondoka kwenda Young Africans, ajiandae kisaikolojia. Hata Jonathan Sowah, hata kama golikipa yule Ajay, na waona wanaondoka Singida vile vile bila wao kufahamu wameondokaje, kwenda kumfuata kocha wao pale Young Africans. Kwa ni kama tawi fulani tu ambalo liko pale, kazi yake kubabaisha babaisha maisha, kusumbua juu, alafu mwisho wa siku kuna mtu tu anakuja kupita kwenye mgongo anaenda kuwa bingwa, kitu ambacho kinaharibu sana ligi yetu kwenye ushindani wa hali ya juu.
Hii inaweza kupelekea ile nafasi ambayo tumeipata, nafasi ya adhimu kuwa ligi bora ya 4 Afrika, kushusha viwango kwa hizi story au hizi drama ambazo zinaendelea.
Hili haliwezi kuchafua, japo linaweza kuchafua, lakini sababu kubwa iliyotufanya sisi kuwa ligi namba 4 sio kwa sababu tulikuwa tufanye matukio kama haya ya kubadilishana, mnapeana makocha tu kiholela, mnapeana wachezaji kiholela. Ilikuwepo huko Mgunda alishakuondoka Coast akaenda Simba, lakini ilielezewa na watu wakaelewa, ilihitajika situation, sio hii ya mtu kawaga jana leo kapatikana kocha mwingine. Kwa ni changamoto ambazo zipo. Labda pengine ambacho nakiona kilichotufanya sisi Tanzania ligi yetu kuwa namba 4 ni kwa sababu ligi yetu mechi zote zinaoneshwa kupitia runinga ya Azam. Nenda ligi namba 1 ambayo ni Misri. Ukienda Misri ligi yao inaoneshwa kabisa kwenye Ben Sport na channel nyingi tu zinaonesha. Ukienda kwenye ligi ya Morocco ambayo ni ya pili inaoneshwa. Ukienda kwenye ligi ya Algeria ambayo ni ya tatu, ligi yao inaoneshwa. Ligi ya nne ya kwetu inaoneshwa. Ligi ya tano sasa rudi ambayo ni kumbukumbu zangu kama ni Tunisia au South Africa, ndiko utagundua kwa nini sisi tumestahili, kwa sababu wao ligi zao zinaoneshwa kwa kuchaguliwa. South Africa na ukubwa wao wote, ligi yao inaoneshwa mechi chache tu, hawaoneshi full game ligi yote, wanaonesha DStv, wanaonesha mechi chache za ligi kuu ya South Africa. Maana yake ni kwamba sisi Azam ndio ambao wametupromote ligi yetu kuwa namba 4, lakini si mengine ambao tunajificha nayo huku. Ligi ikioneshwa CAF, FIFA na vyombo ambavyo vinafanya tathmini hizo zinapenda kwa sababu biashara inakuwepo. Lakini ligi kama haioneshwi kama ya Zambia ile, sijui mnaangalia mechi moja kwa wiki, iwezi kawa juu yetu kwa sababu sisi tunaoneshwa. Kwa mwisho wa siku sifa zote hizi tusijipe kwa kuwapongeza sana TFF na bodi ya ligi, ligi yetu wameikuza. Mimi nafikiri tuwapongeze sana Azam Media ambao wamefanya ligi yetu kuwa maarufu, inajulikana, wanalipa pesa nzuri, ndio maana mchezaji anatoka klabu anatoka timu ambayo ni bingwa Nigeria, anakuja kucheza Tabora United, timu ambayo haitarajia itakuwa bingwa. Maana yake ni pesa ipo, ndio maana imekuwa kivutio sana duniani na hata bara la Afrika.
Sawa, farasi wa vita. Turudi kwa Young Africans. Kuna wachezaji walikuwa wanapata namba kipindi cha kocha Sead Ramovic, kama akiwepo Kibwana Shomari alikuwa anapata namba kwa Sead Ramovic, lakini sasa hivi ni kocha mpya. Tutegemee mabadiliko ya kikosi kwa kiasi kikubwa.
Kwanza mimi 100% naamini Ramovic kikosi alikuwa anapangiwa. Siamini kama alikuwa anapanga yeye. Yaani siamini hilo kama alikuwa anapanga yeye, kwa sababu kuna baadhi ya mechi unamuona hadi meneja wa timu anasimama kama kocha, anasimama anaelekeza watu pale, unamuona kocha msaidizi amekaa. Ramovic kuna muda alikuwa anashika tu tama, haelewi. Mkurugenzi wa ufundi anajadiliana na kocha msaidizi baada ya kocha mkuu. Yaani kuna sarakasi tungezizingatia kwenye benchi la ufundi la Yanga wakati mechi zinaendelea. Hii issue yote tungeshaijua toka mapema. Mimi nilishawahi kuona mechi ya Young Africans anacheza, sikumbuki na timu gani, kwa sababu nimeona mechi nyingi za Yanga msimu huu. Benchi la ufundi pale chini, kamera iliwaonesha, ikamuonesha mkurugenzi wa ufundi ambaye alikuwa anatajwa kama kocha msaidizi namba 2 anajadiliana na meneja wa timu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea uwanjani. Lakini kocha mkuu naye sio kwamba hayupo, kocha mkuu naye yuko pembeni kalapozi, lakini hashirikishwi kwenye maamuzi au mawazo. Kwa maana yake nikajua tayari hapa ni mafuta na maji yamechanganywa kwenye kikombe, ni swala la muda tu yatatengana. Na hatimaye tulitarajia kuona labda Pasaka haifiki, Ramovic atakuwa kashaondoka Yanga, lakini mwisho wa siku hata Valentine Day haijafika kaondoka. Kwa hiyo ni wazi ni kwamba Yanga ni anguko lao hili. Yaani ni anguko, wanaenda kuanguka kwa sababu najaribu kufikiria ama kusikiliza maoni na kauli za viongozi wa zamani wa Young Africans. Leo tuko nazungumza na Jerry Muro kwenye kipindi. Jerry Muro kuna vingi kaviongea, lakini mimi nikaondoka na kauli moja tu kwamba Young Africans sio ya mtu mmoja brother. Young Africans ni timu ya jamii nzima, ya watu wote, mashabiki wote wa Tanzania, wale wote ndio timu yao Young Africans. Sasa asitoke mtu mmoja na nguvu zake na mamlaka alionayo akawa na drive Young Africans vile ambavyo anataka yeye, ndicho ambacho kinaanza kuonesha kwamba picha Young Africans inaenda kudondoka. Msimu huu anakosa ubingwa. Kwangu mimi sio story Young Africans kukosa ubingwa msimu huu, kwa sababu naiona kabisa wanaweza wakakosa hata kikombe cha CRDB Bank Federation Cup. Nilikuwa nawaona Singida anaenda kuchukua, lakini Singida na wenyewe kwa Tom na Jerry hizo wanazotupa, naiona kabisa hata Azam kumbe ana nguvu na userious wa kwenda kuchukua makombe mbele ya Singida Black Stars.
Okay. Hivi kuna wachezaji wakubwa wanaweza wakaleta shinikizo kwenye timu mpaka kupelekea kibarua cha kocha kuwa hatarini?
Yeah, inawezekana, na haijaanzia Young Africans peke yake. Inatajwa wachezaji wale mapapa ndio ambao wameamua kuondoka kwa Ramovic kwa sababu wangetaka abaki. Huwezi amini Belouizdad wasingemtangaza, angebakia Young Africans. Yaani wachezaji wa Yanga wangetaka Ramovic abaki, management ingembakisha, lakini wachezaji hawakumtaka. Ndio maana hata management ikaruhusu aondoke. Ni kitu ambacho ni perfect kabisa, kwa sababu viongozi wasingelazimisha kocha awepo ambaye wachezaji hawamwelewi. Kwa hiyo wamemwelewa. Lakini itabaki kusema makosa ya management ni kumwachia Gamondi huko, wakamleta kocha ambaye hata wachezaji wamemkataa. Maanake hata viongozi walidanganywa kwamba ni mtu mwenye uelevu, fikra, mbinu nyingi, kitu ambacho kimekuwa tofauti. Kwa hiyo au yote yanatokea ni sehemu na dalili na sifa za timu ambayo inaenda kwenye anguko. Tusubiri kuona, huenda watu wakasema huyu anaongea anaongea. Tusubiri msimu huu. Naamini Young Africans anakosa ubingwa. Huenda msimu ujao pia kama watu kaa sawa, Young Africans akakosa ubingwa, kwa sababu kuna vita iko ndani. Utafika muda tutakuja kutoa kila ambacho tunakisikia kinaendelea kwenye viongozi wakubwa wa Young Africans. Kuna matabaka yameanza kuwekwa na muda wa kuongea bado hujafika kwa sababu hatuna bilioni za kulipwa. Tukiambiwa tupeleke ushahidi hatuna, lakini tusubiri ushahidi siku ukijitokeza tutalizungumza hilo ndugu yangu.
Sawa, farasi wa vita. Kwa Sead Ramovic kwake ni faida, lakini kwa Young Africans kwa jinsi unavyoongea ni hasara.
Ramovic katengeneza CV kuwahi kwenye maisha yake kuiongoza timu inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kapata faida kuiongoza Young Africans, kamfunga Ibenge ujue, alafu kamfunga TP Mazembe. Kwa maana yake tayari kwenye CV yake kuna namba zimeongezeka ambazo alikuwa hana. Lakini kwa upande wa Young Africans Sioni sifa yoyote ambayo yani Young Africans imenufaika vipi na Ramovic? Haijanufaika kwa sababu wametoka kwenye migogoro, huyo huyo Ramovic akiwa ndo kocha wakaenda kushinda tano. Zile tano zikampa kiburi Ramovic kusema ligi yetu ni dhaifu, kwa sababu kumbe hata kama tuna migogoro nyuma ya pazia, tukiingia ndani tunaweka mtu tano, ligi yetu dhaifu. Watu wakamjia juu sana, lakini ukikaa chini ukamfikiria ukaelewa, yani mtu mwenye shida anamfungaje mtu ambaye hana shida goli tano? Yani ukikaa chini ukifikiria unaelewa alikuwa na hoja, lakini hatukuamua kumuelewa, tukachagua kumkataa akaondoka. Lakini kiuhalisia Young Africans hakuna faida yoyote walioipata kutoka kwa Ramovic. Hizo alama chache walizozichukua si nguvu ya Ramovic. Naamini wao wanajua walikuwa wanashindaje hizo mechi, hata Ramovic asingekuwepo angeshinda vile vile.
Inasemekana kocha mpya waliomchukua Young Africans, huyu Hamdi kutokea huko Singida Black Stars, inasemekana kwamba kwa kanuni za TFF hatoruhusiwa kukaa kwenye benchi la Young Africans. Hiyo ni kweli?
Yeah, of course inaonyesha CV yake ama profile yake haimpi vigezo vya kuwa kocha mkuu kwenye ligi yetu ya Tanzania bara. Inahitaji tena akafanya refresher huko ndo arudi aanze kukaa kwenye bench, kitu ambacho Yanga hawana muda wa kusubiria. Yaani sielewi tu Yanga wenyewe kwanza hawataki kulizungumzia hili swala, tofauti na zamani ambao tumeona akimtambulisha kocha utamuona afisa habari anatoka anasema sijui Mjerumani mashine sijui kafanyaje gusa achia. Sasa gusa achia imeondoka imeenda Belouizdad, sijui atakuja na kitu gani. Sasa kocha huyu kuto kupata kibali cha kuwa kocha mkuu kwenye mechi zinazofuata za Young Africans, namuona mkurugenzi wa ufundi anaenda kukaimu kuwa kocha mkuu kwa muda, wakati huyu anakuwa kocha msaidizi. Otherwise inaweza akachezeshwa makaratasi on paper, huyu akaonekana ni kocha mkuu mazoezini, lakini ikija kwenye mechi anasimama mkurugenzi wa ufundi kama kocha mkuu. Yani kuna kitu tutakiona hapa kwenye hizi mechi za karibuni. Leo baada ya mechi ya Ken Gold, kinachofuata huenda ndani ya Young Africans tukapata futuhi kama sio original comedy.
Futuhi.
Ya futuhi kwa maana ya vichekesho ambavyo huwa vinachekesha na viona vinakuja ndani ya Young Africans.
Asante sana Farasi wa Vita kwa kuungana na sisi kutupa taarifa za kimichezo, na tunashukuru sana kuungana na Bongo Headlines.
Asante sana, tuendelee kutafuta taarifa na watazamaji wa Bongo Headline waendelee kuamini story na kufuatilia, kusubscribe na kile ambacho kinastahili kukifanya ili wawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo mnazikusanya na kazi nzuri mnaifanya pia.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, alikuwa ni Farasi wa Vita kutoka hapa EFM kwenye headquarters za kituo cha habari cha EFM. Hii ni Bongo Headlines na kushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kutupa wakati na muda wa kufuatilia matangazo yetu. Hili uendelee kuwa na sisi sambamba au sio sanjali, basi hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu ukiwa wa kwanza. Nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro.